Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani tulipokea taarifa ya kuzama mtu katika mtaa wa Mtobila eneo la kata ya Vigwaza halmashauri ya Chalinze. Hatua tuliyoichukua, tulielekea eneo la tukio na kuambiwa kwamba kuna kijana aliyekuwa anapanda majani kando kando ya bwawa la kampuni ya ranchi ya Unomit na kwa bahati mbaya alitumbukia kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo hatua tuliyoendelea nayo ni kuhakikisha kwamba tunamtafuta na kazi ya uokoaji ilianza, ambapo wataalamu wa kuzamia maji ya vina virefu kutokana na bwawa hilo kuwa na urefu wa mita 20 kwenda chini waliingia na kuanza kufanya kazi ya kumtafuta kijana huyo na hatimaye kumpata, lakini kwa bahati mbaya kijana huyo alikuwa amepoteza maisha. Kijana huyo kwa jina alifahamika kama Shedrack Omari, umri wa miaka 18 na mkazi wa Dar es Salaam, kabila lake ni Mdengereko. Rai yangu kwa wananchi, naendelea kutoa rai hasa kipindi hiki ambacho tunaendelea na mvua, kuhakikisha kwamba hawavuki wala hawakai karibu na vyanzo vya maji, kwani ardhi sasa imenyonya maji kwa wingi na hivyo wanaweza kupata madhara. Lakini mwisho tunaendelea kuwasisitiza kwamba waendelee kutupatia taarifa mapema wanapopata matatizo yanayohitaji huduma za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuwahi na kutoa huduma kwa haraka, na namba yetu ya kutupigia ni 114.
Tumeendelea kupambana, Mwenyezi Mungu ametubariki, tumempata ndugu yetu, tutakwenda kumhifadhi kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa jitihada kubwa ambazo zimefanyika. Mimi niwashukuru sana Jeshi la Zimamoto, tulikuwa tunawasikiaga tu wanafanya kazi hizi, lakini leo nimeona jitihada za vijana na jinsi gani mlivyoendelea kufanya kazi. Tuna imani kabisa kwamba wako watu wanaoendelea kuisaidia serikali yetu katika uwajibikaji wa majukumu kama haya. Zamani wagoga na changamoto hizi tunawaokoa wenyewe, lakini siku hizi leo tumeona tumeshirikiana na wataalamu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Kwa hiyo tuwashukuru sana, tuwashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, lakini kubwa ni kuwaombea tu Mungu, na sio wanasiasa, tutawaombea ili mishahara kidogo iongezeke kwa.